Hi. Actually ndani ya video yetu ya leo au darasa yetu ya leo natamani kushare na wewe very very interesting topic. Na topic yetu ya leo nitaenda kukuonesha wewe kazi zaidi ya tano au kazi zaidi ya nane ambazo unaweza ukazifanya kama ukiwa unajua tu kutumia AutoCAD 2D, yani ile normal AutoCAD kwa ajili ya kufanya 2D drafting. Na asubuhi hii nilikuwa najaribu kuperuzi hapa, nilikuwa napitia kwenye PC yangu hapa kuangalia, kujaribu kuzianalyze hizo kazi kupitia platform ya Upwork. Nikaja nikagundua kwamba kuna kazi hizo zaidi ya tano au nane ambazo unaweza ukazifanya wewe kama tu ukiwa unajua kutumia normal ile AutoCAD 2D. Hauhitaji kuwa na cheti, ila unachohitaji tu kujua kuitumia vizuri ile AutoCAD 2D. So make sure you listen to detail ili uje uzijue hizo kazi nane ni zipi. Hata kama wewe utaamua kujifunza au utataka ku niche down kujua kuitumia vizuri AutoCAD, ujue utabezi wapi. So hakikisha unasikiliza mpaka mwisho. Kazi ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya kama ukiwa unajua kutumia normal ile AutoCAD 2D kwa ajili ya kufanya 2D drafting. Wewe basically unaweza ukawa umejikita zaidi, tunasema unaweza ukawa umejikita zaidi kwenye kuchora michoro ya majengo. Kuchora michoro ya nini? Ya majengo. Na ninaposema kuchora michoro ya majengo namaanisha tu ile normal michoro ya majengo. Maana yake wewe unachora floor plan, unachora roof plan, unachora section, unachora na elevation zake, unachora na foundation nini? Na foundation plan. Nikiwa na maana kama hii, sawa? Nikiwa na maana kama hii hapa. Maana yake basically wewe unakuwa unachora tu mchoro kama huu hapa. Maana yake ambao unakuwa unaonesha nini? Tunasema wa kwanza unakuwa unaonesha floor plan kama huu hapa. Alafu kunakuwa kuna mwingine unakuwa unaonesha roof plan kama hii hapa, si ndio? Alafu mwingine unakuwa unaonesha section kama hivi inavyofanyaje? Inavyoonekana. Alafu na mwingine unakuwa unaonesha elevation kama hivi zinavyofanyaje? Zinavyoonekana. Basically hiyo ndo kazi namba moja ambayo unaweza ukajikita zaidi. Yaani unaweza ukajikita zaidi kwenye kuchora hii michoro ya nini? Michoro ya majengo tu kawaida tu hii, ambayo maana yake unaweza ukawa unachora hiyo roof plan, unachora floor plan, foundation plan, roof plan, elevation na section zake. Na hata ukiingia kwenye platform ya Upwork, basically hizi kazi unazikuta kama ambavyo zimefanyaje, kama ambavyo zipo. Hiyo ni kazi ya kwanza. Alafu kazi ya pili tunasema wewe unaweza ukawa umejikita zaidi kwenye kuchora michoro ya miundombinu ya barabara, yani barabara na miundombinu yake. Nikisema barabara na miundombinu yake nakuwa namaanisha nini? Actually barabara inakuwa ina miundombinu mingi, si ndio? Ni kama hii hapa, sawa. Maana yake unakuwa unachora barabara inayokuwa inaonyesha miundombinu yake. Miundombinu yake nikiwa na maana gani? Actually kwenye miundombinu yake kitu cha kwanza utakuwa unajikita zaidi kwenye kuchora section kama hizi hapa, maana yake zinazokuwa zinaonyesha cross section ya barabara, lakini pia hata zile zinazokuwa zinaonyesha longitudinal section ya nini? Ya barabara. Lakini haiishii tu hapo kusema kwamba unachora hivi peke yake, hapana. Unaweza ukawa umejikita pia kwenye kuchora michoro tunayosema inayokuwa inaonyesha nini? Structures ambazo zipo barabarani, nikiwa na maana ya kwamba mitalo hizi side drains, si ndio? Lakini pia haishii kwenye side drains peke yake, unaweza ukawa umejikita kwenye kuchora michoro ambayo inakuwa inaonyesha structure nyingine kama culvert, box culvert, drift, ford na structure, na structure nyingine. Lakini pia kazi namba tatu ambayo unaweza ukawa umeifanya kwa kujua tu ile normal plane ya AutoCAD 2D, basically wewe unaweza ukawa unachora tunasema ile michoro ya maji taka, drainage and sewerage drawings, yani michoro inayokuwa inaonyesha drainage and sewerage systems, sawa, nikiwa na maana ya kwamba unakuwa unaonyesha inspection chamber, manhole chamber, pipe zake, lakini pia na ile system nzima. Hiyo ni kazi namba ngapi? Kazi namba tatu. Alafu kazi namba nne ambayo unaweza ukawa unaifanya wewe ukiwa unajua tu kutumia normal ile plane 2D, I mean AutoCAD 2D, unaweza ukawa umejikita zaidi kwenye kufanya structural detailing. Structural detailing. Sasa nikisema structural detailing nakuwa namaanisha yani kwenye ile michoro ya structural, I mean structural drawings. Kwa sababu hizi software tunazotumia nyingi, kwa mfano Plotter, StudyPro, SAP F2, Orion, Tekla na nyingine nyingine zote unazozijua, michoro yake mingi sana ya structure, I mean structural drawings nyingi zinapokuwa zimetoka, Sio kwamba labda zinakuwa zimekaa vizuri sana, hapana. Kwa mantiki wewe ukishafanya analysis yako kule, ukaja ukapata, ukaja baada ya kuja kufanya analysis, mwisho wa siku unatakiwa uje ufanye structural detailing. Sasa kwenye kuja kufanya structural detailing, hizi program hazifanyi vizuri sana. Kwa program ambayo muda mwingi sana huwa inakuwa inatumika huwa inakuwa ni normal AutoCAD 2D. Sasa wewe unaweza ukawa umejikita zaidi kwenye kuja kufanya structural detailing. Sasa nikisema structural detailing maana yake nakuwa namaanisha kwenye hii michoro ya zile structural element zote, nikiwa na maana ya kwamba kuanzia kwenye foundation, ukija kwenye column, ukija kwenye beam, ukija kwenye slab, ukija kwenye stair na kwenye element nyingine nyingine zote ambazo ziko ndani ya ile structural, ndani ya structural building unazifanyia detailing yake. Yani unakuwa una detail kila kitu ambavyo kinatakiwa, na ndio program ambayo inafanya vizuri zaidi tofauti na zile software ambazo unazitumia kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya analysis. Kazi namba 5 ambayo unaweza ukaifanya kama ukiwa unajua tu kutumia normal AutoCAD 2D, unaweza ukawa umejikita zaidi tunasema kwenye kuchora michoro ya site layout and development plan. Yaani wale watu wa mipango miji au masurveyors, baada ya kupima huwa wanakuwa wanatakiwa wakaandae ramani za viwanja, ramani za, I mean hizi structural layout plan na development plan. Sasa wewe unaweza ukajikita zaidi kwenye kuchora michoro ya design hiyo tu na ukabobea zaidi huko, sawa? Yaani ukameji ukajaribu kujikita zaidi kwenye kitengo hicho. Na kazi sio kusema kwamba hazipo, zipo, lakini zinapatikana kwa njia mbalimbali tofauti tofauti. Mimi nimekutolea mfano hii ya platform ya nini? Ya hapo. Hiyo ni kazi namba ngapi? Hiyo nimesema ni kazi namba 5. Alafu kazi namba 6 ambayo unaweza ukaifanya wewe, unaweza ukawa umejikita zaidi tunasema kwenye kuchora michoro ya miundombinu ya umeme na mitambo. Watu wale wa mechanical, watu wa umeme, watu wa, I mean kwenye kuchora michoro ya miundombinu ya nini? Ya mitambo. Watu wa mechanical na watu wa umeme pia wanakuwa wanahitaji service ya nini? Service ya design kama hiyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umejikita zaidi kuelewa kabisa mitambo mbalimbali. Kwa mfano ukichukua labda itolee mfano nini? Labda ukichukua kitu kama hichi, labda unaweza ukaja ukakaa ukakiangalia, ukitaka kukichora kwenye 2D geometry zake zinakuwa zinaonekana vipi? Kuna mtu mmoja mimi nilishakutana naye alikuwa na microscope kubwa. Sasa akawa anahitaji kucholewa yani ile microscope kwenye AutoCAD, lakini akawa hajui kwa sababu hana utaalamu wa kuchora hiyo. Sasa wewe unaweza ukawa umejikita kwenye nini? Kwenye kazi za style kama hiyo, yani kujaribu kuconvert I mean hizi object mbalimbali na tools mbalimbali ambazo zinakuwa zinaonekana ziwe kwenye mfumo wa nini? Ziwe kwenye mfumo wa 2D. Hiyo ni kazi namba ngapi? Kazi namba 6. Kazi namba 7 ambayo unaweza ukaifanya ukiwa unajua kutumia normal AutoCAD 2D, unaweza ukawa unachora building services. Building services. Na nikisema building services hapa ziko nyingi, nikiwa na maana ya kwamba ya kwanza kabisa tunaanza na michoro ya plumbing. Watu wa plumbing pia na wenyewe pia wanakuwa wanahitaji huduma hii. So wewe unaweza ukajikita zaidi, yaani ukajua kuitumia ile AutoCAD alafu ukajikita zaidi kwenye hicho kitengo kuchora michoro ya plumbing tu. Mwingine anaweza akajikita zaidi kwenye kuchora michoro ya umeme tu, electrical drawing. Mwingine anaweza akajikita zaidi kwenye kuchora michoro ya ICT tu, yani maana yake hizi tunasema mambo ya ICT, sawa. Alafu mwingine anaweza akajikita zaidi kwenye kuchora michoro ya tunasema air conditions systems hizi, sawa. Lakini pia na system mbalimbali nyingi, kwa sababu saizi teknolojia imedevelop, ina evolve, inakuwa, kwa hiyo unajikuta jengo, lakini jengo kama jengo inakuwa inahitaji service mbalimbali. Sasa wewe unaweza ukajikita zaidi kwenye kuchora michoro ya nini? Ya building services tu, sawa. Alafu na kazi namba 8 ambayo unaweza ukaifanya ukiwa unajua kutumia normal AutoCAD 2D, tunasema wewe unaweza ukajikita zaidi kwenye kuchora as a built drawings, as built drawings. Yani unakuta kuna wakati mwingine watu tunasema mavalo, yani mtu anakuwa anahitaji kwamba labda anahitaji asaidiwe kufanyiwa tathmini ya jengo lake. Sasa wewe unaweza, hiyo nimetolea mfano. Sasa wewe unaweza ukajikita zaidi kwenye kufanya as built drawing, yani jengo tayari limeshajengwa au jengo tayari lilishakuwepo, wewe unajaribu kuliconvert into nini? Into CAD. Yani maana yake unachora kama lilivyofanyaje, kama lilivyojengwa. Kwa hiyo na yenyewe pia hiyo ni miongoni mwa kazi nyingi sana ambazo zinakuwa zinapatikana. Wewe ukajikita hapo tu kwenye kuchora as built drawings, yani kwamba structure tayari ipo, wewe una convert sasa, unaichora, tunasema yani unaiconvert into soft copy, sawa? Unatoa kwenye reality unaiweka kwenye nini? Kwenye form ya soft copy, sawa? Alafu na kazi namba 9 ambayo unaweza ukaifanya kama ukiwa unajua tu kutumia AutoCAD, ile normal AutoCAD 2D, Tunasema unaweza ukawa unachora, I mean unaweza ukawa unachora, tunasema unaweza ukawa unafanya hizi geometry drawings. Geometry drawings. Yani kuna watu mpaka leo hii wanahitaji msaada au wanahitaji service ya kucholewa, tunasema hizi geometry drawings. Nikiwa na maana ya kwamba mtu anakuwa na object chake au anakuwa na kitu chake, lakini anahitaji kucholewa kiwe kwenye tunasema kwenye zile projection. I mean inaweza ikawa ni first geometry projection, second geometry projection na projection nyingine ambazo wewe unaweza ukaja ukafanyaje ukazijua. Kwa hiyo usichukulie poa tu hicho ambacho unafanyaje ambacho unakijua, na hicho ndo ambacho nilikuwa nimetamani kushare na nini, na hicho ndo ambacho nilikuwa nimetamani kushare na wewe, na I'm sure utakuwa umepata kitu hapa. So kama una ujuzi wa AutoCAD 2D usiupuuzie. Basically kuna kazi nyingi nyingi ambazo unaweza ukawa unazifanya kwa ujuzi huo uliokuwa nao wa AutoCAD nini 2D. So make sure unajinoa na unajaribu kuona wewe unatamani umeji zaidi kwenye engo gani. Nikutakia wakati mwema, lakini pia kama utatamani kufanya kazi na mimi moja kwa moja kujua jinsi ya kuconvert ujuzi wako into paying opportunities, basi hakikisha unabofya link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema, peace.